Wa Narok, si mambo ya siasa tulimaliza ama mulibakisha? Si tulichagua MCA, tukachagua mjumbe, tukachagua senator, hata kama anabeba sufuria siku hizi kwa kichwa, si tukatafuta gavana ama si tukachagua gavana? Na kura ya rais mulipiga ama hamkupiga? Mulibakisha ama iliisha? Si iliisha? So hawa viongozi wenzangu, mimi nawauliza jameni, tulimaliza mambo ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Ile kazi imebakia ni kazi ya wananchi, ya barabara, sitima, maji, kusomesha watoto, hospitali, kupanda miti. Hiyo ndio kazi imebaki, ama namna gani? Hiyo ingine tafadhali tuheshimiane, na hakuna haja. Mimi nawaambia viongozi, kama wewe ni kiongozi ambaye unadhamini taifa la Kenya, wewe unawezaje kupanga mambo ambayo inaharibu mali ya wananchi, inaharibu biashara ya wananchi, inalete fujo kwa nchi yetu? Na wewe ni kiongozi, saa ile unapanga hiyo maneno, saa hiyo unapanga maandamano mpaka wananchi wanapoteza maisha, mali ya wananchi inaharibika, biashara ya wananchi inaharibika, inatokea fujo, inatokea mambo machafu. Wewe kama kiongozi, nini inaendelea kwa kichwa yako wakati unapanga hiyo maneno? Na wewe unataka kuongoza Wakenya kwa njia gani kama wewe ni mtu ambaye unapanga mambo ambayo inaharibu amani, inaharibu biashara, inaharibu maendeleo katika taifa letu la Kenya? Huwezi kuwa mnafiki kiwango ya kwamba unakimbiza ile unataka wewe kama kiongozi, na pale katikati unaharibu mali ya wananchi wa Kenya. It cannot be fair. It is not right for any leader in Kenya while they are prosecuting their selfish agenda on what they want as leaders. In the process, they destroy property, they cause chaos, they destroy life, and they cause anarchy in our country. How fair is it? Well, siku ya leo, asanteni sana. Wacha tena nirudie yale mambo nilisema wakati tulikuja hapa, niwashukuru watu wa Narok kwa kura zenu na kwa maombi yenu ndio tukaweza kuunda serikali ya Kenya pamoja na nyinyi. Mimi nasema asante sana. Na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hiyo kazi ya uchaguzi ikimalizika, ile kazi inafuata ni ya maendeleo. Si ni kweli? Ama tulisema ya maandamano ndio itafuata? Si tulisema ni ya maendeleo ndio itafuata? So mimi nimefika hapa tena kwa mara nyingine kwa shughuli hiyo ya kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya, Narok ikiwa katikati. Na mnajua hii mradi ambayo tumekuja hapa leo, tulianza pale nyuma. Tuko na miradi kama hii 38 Kenya ambayo tunatumia zile zinaitwa small towns, na tulipata pesa karibu shilingi bilioni 40 ya kufanya hii kazi. Hapa Narok hii mradi ni karibu shilingi bilioni 1 na laki nane, 1.8 billion Kenya shillings ambayo tumeweka kwa hii mradi. Ile 1.2 billion tuliweka kwa mradi ya maji ambayo tayari tulikuja tukaifungua. Na mpango yetu ni kuhakikisha kwamba miji yetu madogo ama miji ya katikati kama vile Narok Town tunaanza kuipangia ile services ambayo itatusaidia wakati town inakuwa. Pia tuko na services ya hiyo mji, ndio muweze kuwa na mji msafi na mji mwenye iko na services ya kutosha ya kushughulikia mambo ya town. Leo nimefurahi ya kwamba hii mradi imekamilika. Ilikuwa ni mradi wa maji ya Narok Town na hii mambo ya sewerage ya Narok Town. Bado tuko na matatizo makubwa ya maji hasa katika Narok County. Ile maji tuko nayo ni karibu only 25% ya ile maji ambayo tunahitaji kwa matumizi ya wananchi, matumizi ya mifugo na hasa mambo ya irrigation. Na kwa sababu hiyo, katika mpango yetu vile niliwatangazia pale mbele, mbali na kufungua hii mradi, tuko na miradi mingine sasa ya maji ya Narok County.
Na wizara yetu ya maji nimewaamurisha waketi chini na serikali ya kaunti ya Narok ndio tuweze kuwa na priority list ambayo tutashughulikia kwa ushirikiano na development partners, serikali yetu ya kitaifa na serikali ya kaunti, ndio tuhakikisha kwamba maji inapatikana katika Narok County. Mbali na hii mradi wa Narok Town, tuko na mradi mwingine wa kule Lolgorian, tumeweka pale milioni 400 ya maji na sewage ya Lolgorian Town. Tuko na mradi mwingine wa Kilgoris Town, pale tumeweka milioni 650 ya kutengeneza maji ya town ya Kilgoris pamoja na sewage system ya Kilgoris. Pengine baadaye mwaka huu zitakamilika na nitaenda kupanga ili tufungue na tuhakikishe ya kwamba town zile zingine kama Nairaga Engare hapa juu na zile town zingine pia tunazipangia. Hiyo miradi yote ya maji na miji yetu, pia lazima tuwe na mpango ya maji ya wananchi ya matumizi mashambani. Mimi nataka niwaeleze watu wa Narok ya kwamba katika mpango yetu ya kuanzia mwaka huu kwenda mwaka ujao, tayari tumeweka pesa kiasi katika budget yetu ya Narok County. Tumeweka shilingi milioni 300 ya kupanga mambo ya maji, vile tutaifanyia survey, vile tutaifanyia feasibility study, vile tutafanyia design, ndio tuwe na mpango maalum ya mambo ya maji ya Narok County. Katika hiyo mpango tuko na maji ya dam ya Upper Narok ambayo iko katika program yetu katika mpango wa PPP. Tuko pia na dam ambayo tunataka kujenga pale Suswa. Tuko na dam ambayo tunataka kupangia Nairaga Engare. Tuko na dam ambayo tumepangia kule Ololunga, na tuko na dam ambayo wizara yetu ikiungana na county watapanga ambayo italeta maji Narok West na Narok South. Tunaelewana? Na hiyo mpango yote iko katika taratibu yetu, kwa sababu tunataka kuongeza maji ambayo inakuja katika Narok County, maji ambayo mtatumia katika miji yenu, maji ambayo tutatumia kwa mifugo na maji ambayo tutatumia pia katika kuendesha mambo ya irrigation, ndio tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoke katika shida ya njaa. Mimi nataka niwaeleze vile vile ya kwamba kule mashinani hatushughuliki peke yake na mambo ya miji, pia mashinani. PS wetu yuko hapa, watashirikiana na wabunge, watashirikiana na ma MCA. Tuko na mpango ya kujenga zile dam ama pans ya maji 3,800 Kenya, 3,800 pans and micro dams. Katika hiyo mpango ni kuhakikisha kwamba mifugo yetu itakuwa na maji. Mnaelewa ya kwamba last year tulikuwa na hiyo mpango, sasa tumeiweka katika kiwango ya pili kuhakikisha kwamba maji itapatikana ya mifugo especially, hasa kule nyanjani, mashinani, kila ward, kila sub county iwe na hiyo mpango ya dams, na tutaketi chini na wabunge wenu, tutaketi chini na county government yenu ya hapa Narok, ndio tuweze kukubaliana priority iko sehemu gani, ndio tuweze kushughulikia hiyo kazi ya kuwa na maji katika Narok County. Vile vile mimi nataka niwashukuru wakulima wa hapa Narok. Nimepata taarifa hapa, memorandum ya wakulima wa hapa, wamesema mambo ya barabara. Mimi naelewa ya kwamba kuna barabara tulianzisha, zingine zikakwama, na nimesema kabla hatujaanzisha barabara zingine, zile zote zilikwama, tunazikwamua, tunajenga, tunakamilisha. Alafu sasa tutaingia hiyo awamu ya pili, na tayari niko na priority list ya barabara zenu ambayo mnataka tushughulikie katika Narok County. Mtanipatia nafasi kidogo nipange, kwa sababu wale jamaa walikuwa huko walikoroga maneno wakahama na pesa yote. Sasa ni lazima nipange tena, nianze kutoka zero.
Si namna hiyo? Pesa walipeleka BBI, ingine walipeleka kwa handshake, ingine walipeleka wapi, pesa yote ikazama. Lakini mimi nawashukuru, mnalipa ushuru, sasa ninapanga vizuri. Na kabla ya mwaka ujao nitakuja hapa niwaeleze barabara hii tutajenga namna hii, ile ingine tutafuata namna hii, namna hiyo. Mimi nawashukuru vile vile kwa sababu mmejitolea kwa mambo ya kilimo. Hapa Narok nimepata watu wa National Cereals and Produce Board na Wizara ya Kilimo wameniambia mumenunua mbolea ya milioni 400 hapa Narok County, na mumenunua mbolea karibu 120,000 bags ambazo mnatumia katika kuzalisha kilimo. Kenya Seed wameniambia ya kwamba mwaka huu imeongezeka kilo milioni 2 ya mbegu ambayo imetumika katika taifa letu la Kenya, kumaanisha ya kwamba wakulima wameongeza ardhi ambayo wanatumia kuzalisha chakula, kwa sababu wanatambua ili tupunguze gharama ya chakula, ili tupunguze gharama ya maisha, ni mkulima aende shambani azalishe chakula, ndio tuweze kuwa na chakula ya kutosha, gharama ipungue. Na mimi nawashukuru wakulima wa Kenya wote, hasa wakulima wa hapa Narok Town, Narok County, kwa sababu ile mbolea mumenunua inamaanisha ya kwamba tutapata chakula zaidi. Na niliwahakikishia ya kwamba pale nikichukua usukani, bei ile mulikuwa mnanunua mbolea shilingi 6,000, 7,000, nitateremusha chini. Sasa imefika 3500, na mimi napangia mwaka ujao nataka nipunguze tena zaidi, ndio kila mkulima apate nafasi ya kutusaidia kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Vile vile nataka muelewe ya kwamba katika hii harakati ya maendeleo, nilitangaza wakati nilikuwa hapa stadium, nikasema kaunti yenu ya Narok ni kaunti ya wakulima na kaunti ya wafugaji, na kwa sababu tunataka kuinua ufugaji, na nimeambiwa ya kwamba hapa Narok wale ambao ni wafugaji wa ng'ombe especially ya maziwa ni kina mama, ama ni namna gani? Mi nasikia ng'ombe ni ya mzee, matiti ya kukamua ni ya mama. So nimepanga ya kwamba ile program, tulikuwa na program ambayo ilikwama miaka 5 iliyopita ya kutafuta milk coolers, ndio tuwe na storage na tuwe na chilling plants. Hapa Narok niliwatangazia tutawapatia milk cooling plants 25 ambayo itaenda katika kila ward ambaye hakuna milk cooling plant, ndio muweze kukusanya maziwa yenu na maziwa yenu isiharibike. Mkikamua maziwa mnapeleka pale kwa milk chilling plant, inakuwa chilled, alafu mnatafuta bei mzuri. Na mimi nimesema hii bei ya maziwa lazima tuiangalie vizuri. Bei ya maziwa haiwezi kuwa bei rahisi kuliko maji. Maji, kwani maji inafanyiwa kazi? Si maji inachotwa tu pale na kuweka kwa chupa alafu inauzwa? Hii maziwa si inafanyiwa kazi mingi? Lazima ununue ng'ombe, utafute grade mzuri, upange nyasi, upange chumvi, upange dip, upange nini, mtu ya kukamua, uhangaike upeleke mpaka huko. Lazima tupange bei hiyo sawa sawa, na mimi nataka niwahakikishie wale wamekuwa wakituchezea karata ya pata potea na maziwa yetu, sasa wajue ya kwamba tutawaangalia na macho yote mbili mpaka bei ya maziwa iwe ni bei ambayo inatoshana na ile kazi mkulima anafanyia ndio apate maziwa. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? So hii mambo ya kuuza ati maziwa shilingi 30, hapana. Minimum wacha tuweke 60 kwanza, tuanzie hapo ndio tupange mambo hiyo ingine, tufanye ile double price, ama namna gani? Ama maziwa yenu mnapata kwa barabara? Si maziwa inafanyiwa kibarua kubwa? So maneno ndio hiyo. So mimi nataka niwashukuru sana na niwaambie hizo milk coolers, nimeambia waheshimiwa wabunge wetu hapa ya kwamba kuanzia mwezi wa 6 muanze kutupangia tutaweka wapi. Kila sub county mtuambie tunataka milk cooler mahali fulani, Tunataka milk cooler mahali fulani, na nyinyi pia muanze kuwa na ng'ombe ambayo itawapatia maziwa ya kutosha. Ng'ombe msipate ile ya kukamua sijui lita 1, sijui nusu lita. Hawa mama wanahangaika, wanafuruta hiyo nini matiti mpaka, lakini haipatikani maziwa. So tuanze kubadilisha maziwa. Nyinyi wazee mtusaidie kubadilishia hawa kina mama ng'ombe ikuwe ni ng'ombe ya maziwa mzuri, ama namna gani? Si ndio? So tuendelee namna hiyo, watu wa Narok. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba ile maneno mjumbe wenu wamesema, kabla sijasema hiyo, hapa Narok tuko na shida ya msitu, hatuna miti ya kutosha. Narok hapa 16% ndio tree cover ya Narok. Hiyo tree cover ya 15% haitoshi, tunataka tupeleke mpaka iwe 30, 35%. Nyinyi mnanielewa? Na miti lazima tupande kila mahali. Ukiona hii Narok yetu miti mingi imekatwa, nyumba inasimama katikati pale, hata haina miti mbili. Sijui hata huyo anaishi kwa hiyo nyumba anajizuia jua kwa njia gani? Nyumba inasimama tu hewani, hakuna hata, si upande hata miti kidogo around the house jameni, ama namna gani? Na mimi niliwahakikishia ya kwamba msitu wetu wa Narok ni ya Mau ni msitu ya muhimu sana katika Kenya, na hiyo msitu mimi niliwahakikishia tutaweka fence na hakuna mtu atakanyaga Mau hiyo tena. Tunaweka fence, hakuna miti moja itakatwa tena na hakuna mtu ataingia huko ndani, kwa sababu inatusaidia kuweka maji ambayo inafaidi watu wote. Na hiyo kazi ya kuweka ua ama kuweka fence pale Narok, nimemwambia waziri wangu ambaye anahusika na mambo ya msitu anaitwa Soipan Tuya, na mimi najua yeye ni mtu ya hapa kwetu, apange hiyo kazi, na tutapanga na development partners na kila mtu, si tunaelewana? Lakini hata saa ile tunaweka ua kule Mau, lazima hata wewe upande miti nyumbani kwako, mnanielewa? Na nimeambia wizara ambayo inahusika ipatikane miche ama seedling ya kutosha kupanda, kila mmoja wetu apande miti so that we can grow our tree cover kama nchi kutoka ile tuko nayo 12% saa hii tumesema tunapanda miti bilioni 15, na hiyo bilioni 15 ni pamoja na ile wewe kama mwananchi wa kawaida mtapanda. Tumeelewana? Sijui kama tumeelewana watu ya Narok. Tuko pamoja hapo? Tutatembea pamoja safari hiyo. Na mwisho kabisa nataka niwaeleze ya kwamba hiyo kazi ya kilimo tafadhali msukume. Saa hizi tunafanya kazi na private sector kuagiza chakula kutoka nje, na hiyo ni mpango tu ya temporary, kwa sababu ile jawabu kamili ya kupunguza gharama Kenya ni kusaidia hao wakulima watuzalishie chakula, na wako na uwezo wa kuzalisha chakula ya kutosha. Tunaelewana? So asanteni sana. Mimi nataka niulize hawa viongozi wenzangu wote, jameni, oh yes, mama aliuliza ya kwamba hii maji hamuna imani mingi sana na hii maji. Hata saa hii tunaambiwa imefanyiwa treatment, imekuwa sawa, lakini watu bado wako hawana imani. So meanwhile, wakati mna develop imani, hii wizara nimeambia PS wetu hapa akuja achimbe borehole hapa na aweke maji ya wananchi hawa kutumia hapa. Na hiyo kazi mi nataka ifanyike in 2 weeks iwe imekamilika, na aweke tank kubwa hapo, kuja afanye survey, aweke tank kubwa hapo na hakikisha kwamba hii maji inafika kwa wananchi hapa, si namna hiyo? Na pale shuleni, nimeshuka pale shuleni, watoto wa pale wameniuliza ya kwamba wanakula chakula kwa jua kali. So controller wewe Katoo Ole Metito utapatia huyu mama mjumbe wetu Mama Pareyio, Mheshimiwa Pareyio, pole. So shilingi milioni 3 aende aanzishe kujenga, ajenge hiyo nini Si wewe utaongeza pesa ya CDF hata kama milioni 1? Very good. Si ndio? So, na nimesikia mambo yenu ya stima, ya kwamba stima ndio hii tu imefika hapa, hamuna huku kwenu. So nitapanga. Sawa sawa. Mjue watu wa Narok, si mambo ya siasa tulimaliza ama mulibakisha? Si tulichagua MCA, tukachagua mjumbe, tukachagua senator, hata kama anabeba sufuria siku hizi kwa kichwa, si tukatafuta gavana ama si tukachagua gavana? Na kura ya rais mulipiga ama hamkupiga? Mulibakisha ama iliisha? Si iliisha? So hawa viongozi wenzangu, mimi nawauliza jameni, tulimaliza mambo ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Ile kazi imebakia ni kazi ya wananchi, ya barabara, sitima, maji, kusomesha watoto, hospitali, kupanda miti. Hiyo ndio kazi imebaki, ama namna gani? Hiyo ingine tafadhali tuheshimiane, na hakuna haja. Mimi nawaambia viongozi, kama wewe ni kiongozi ambaye unadhamini taifa la Kenya, wewe unawezaje kupanga mambo ambayo inaharibu mali ya wananchi, inaharibu biashara ya wananchi, inaleta fujo kwa nchi yetu? Na wewe ni kiongozi, saa ile unapanga hiyo maneno, saa hiyo unapanga maandamano mpaka wananchi wanapoteza maisha, mali ya wananchi inaharibika, biashara ya wananchi inaharibika, inatokea fujo, inatokea mambo machafu. Wewe kama kiongozi, nini inaendelea kwa kichwa yako wakati unapanga hiyo maneno? Na wewe unataka kuongoza Wakenya kwa njia gani kama wewe ni mtu ambaye unapanga mambo ambayo inaharibu amani, inaharibu biashara, inaharibu maendeleo katika taifa letu la Kenya? Huwezi kuwa mnafiki kiwango ya kwamba unakimbiza ile unataka wewe kama kiongozi, na pale katikati unaharibu mali ya wananchi wa Kenya. It cannot be fair. It is not right for any leader in Kenya, while they are prosecuting their selfish agenda on what they want as leaders, in the process, they destroy property, they cause chaos, they destroy life, and they cause anarchy in our country. How fair is it?